Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Huyu mchezaji hakuna atakayemjua mpaka sisi Yanga tutakapomtambua. Kwanza huyo mchezaji anajua mpira jamani, ni si wadanganya, yaani anajua mpira kweli kweli.
Amerudi kule kule.
Quality yake
Anazidi kuiuza tu jezi.
siku akitua hapa, sababu najua baada ya siku mtambulisha, kitu cha kwanza mtakachokifanya nyie ni kwenda YouTube. Cha kwanza mtaenda YouTube, na nikawaambia siku ile mtaenda YouTube, kama hamtanena kwa vinywa vyenu, mawe yatasema kwa niaba yenu.
Ya hiyo lazima.
Yanga wameshusha mtu, nawaambia mtakuja kwenye kipindi hapa.
Ali, hizo za YouTube sisi tunataka tuone kazi uwanjani. Hizo za YouTube kuna editing kibao tu zinazofanyikaga huko.
Nataka nasemaje? Si ndio kazi na moja, mtaenda kule, mkitoka kule mtakuja kwenye kipindi hapa, mtaanza kusema lakini tusubiri. Hamtasema nyie, hivi vifaa vitaongea hivi. Yanga wameleta mtu, quality yake ni kubwa kweli kweli, quality yake ni kubwa kweli kweli, both feet shehe, left right, anatandika hizi beauty beauty hizi, anatandika kweli kweli. Kubwa zaidi dribbling yake.
Alo.
Kama beki la chani au?
Hivi ushaona mtu anakimbia na mguu wa kulia alafu anafendi kushoto anakimbia na
Kwa hiyo anakuwa maana yake kwa hizo sifa ulizozitaja ni kiungo wa juu huyo.
mimi sijui, nimekwambia namba 6. Tampa jezi namba 6 sisi. Kama atacheza beki wa kulia atacheza huu.
Asa ndio je. Jezi ni jezi tu, yaani kwa hizo sifa maana yake ni
Inafikirisha.
Ila kufikirisha ni mtu kweli kweli, utafikiria mpaka basi, ila ni mtu, na nimewambia hamumjui.
kiungo wa juu. Sawa, tutamsubiria.
Mtamsubiri eh?
Tutamsubiria.
Siku tukimtambulisha Ambangile, wewe unajua mpira, utampitia profile yake, utapitia mabalaa yake, utakuja. Mimi nimewambia moja tu, watu wakaanza kupiga kelele, mbona kasa chini, huyo mtu alifanya tukio kwenye mechi, mwamuzi akasimamisha mechi, akawataka washabiki wasimame wote wampongeze.
Mwamuzi.
Yes, kipigwa filimbi watu wakajua ni offside, ambaye hapana, tumpongezeni kwanza huyu. Alichokifanya hapa kinafanywa na kina Maradona huko zamani, kafanya yeye leo, watu wakasimama wote. Pia tuendelee sana mechi. Ni mtu kweli kweli Mwanaidi, ni mtu kweli kweli. Sisi hatukumpata kwa sababu ya hela pekee, ule wingi wa mashabiki wa Young Africans, hasa hasa zile parade tulivyomtumia, akasema natakiwa nije niwafurahishe hawa watu maishani mwangu, natakiwa niwape watu raha, na hawa watu wote hawa hawezi kwenda msimu ujao hawapati raha. Kwa hiyo akasema fedha sio kila kitu, shida yangu mimi nimezaliwa kuja kuwapa raha binadamu. Kwa hiyo hawa wote ambao kwenye parade, jua kali la mchana, wanatakiwa msimu ujao hawapate raha. Kwa hiyo nimewaambia washabiki wa Young Africa na wanachama wetu, anayekuja sio tu mchezaji bali ni mtoa raha, na ni raha kweli kweli.
Ya maneno haya.
Nani huyo Ali?
Ngoja kwa teknolojia sasa haiongopi. Hivi vitu viko YouTube hivi.
Hawezi kusema.
Tutavikata hivi vipande baadaye.
Ameshatupa code na amesema kabisa kwamba kuna tukio ambalo alifanya mpaka mwamuzi akasimamisha.
Tutaenda kuresearch hilo.
Sasa ole wako hilo tukio lisiwepo.
Ali, ujue umeongea hapa kuhusu local players.
Bwana Gamondi.
Hivi changamoto saizi iko wapi katika mahitaji ya soka sasa hivi hapa nyumbani? Inaonekana kama ule ushindani ama mahitaji ya ubora yanazidi kusogea juu. Changamoto sasa hivi ya kusajili wachezaji ambao ni wazawa, ambao wale unaamini hawa ni wachezaji bora kabisa ambao wanaweza kuperform katika level ya juu. Changamoto ikoje? Kwa sababu ni ngumu sana kuwa na squad ya wachezaji 30 wote ni wageni.
Again, yeah.
Kwa hiyo ni lazima kutakuwa na wale wachezaji wazawa.
Kutakuwa na local players as well.
Changamoto iko vipi sasa hivi katika kupata wachezaji wazuri kabisa local ambao wataendana na kasi ya ongezeko la quality?
Yes. Quality. Kwanza lazima tu appreciate mchango wa local players ambao wako sasa hivi na wanafanya vizuri. Watu wanasahau kitu kimoja. Umeona squad yetu ya Young Africans.
Yeah.
Mimi nitakukumbusha kwenye michezo mikubwa ambayo tuseme hatujawahi kuicheza kwenye klabu yetu. Tuanzie nusu finali ya CAF Confederation, tuende kwenye hatua ya finali. Sisi nusu finali, fullback ya kulia alikuwa Dickson Job, kushoto alikuwa Kibwana Shomari, kati alikuwa Mwamnyeto na Baka.
Yeah. Bwana. Na Baka
Huu ni ukuta wa local players ambao umecheza nusu finali ya CAF Confederation.
players.
Finali back three yetu ilikuwa ina Mwamnyeto, Baka, Dickson Job.
Ilikuwa local players na Dickson Job.
Hao ni local players ambao wamecheza finali ya CAF Confederation, home and away. Maana yake Hawa sasa ndio watengenezee standard ya vijana wengine wa Kitanzania ambao wanataka kufika kwenye level kubwa ya mpira. Forget about foreigners wanaokuja. Focus kwanza na local player ambao uko nao. Yaani wasiwachukulie poa kina Dickson Job.
Yeah.
Kwa sababu standard ambayo wako nayo ni standard kubwa ya kucheza finali ya Afrika. Sijui kama unanielewa. Na ukifanya mjumuisho wa wote, wako local players ni wazuri kweli kweli. To be honest, Simba tukimzungumza mtu kama Shomari Kapombe, Zimbwe Shabalala, si ndio?
Zimbwe.
Goalkeeper mwenyewe aishi kwa muda mrefu, consistency yao ni kipimo cha vijana wa Kitanzania kuona okay, nikitaka kufika kwenye level ya juu ni ile pale.
Aishi.
Kwa sababu hawa pia na wao wanakuwa yani kwenye hizi position wameitoa changamoto.
Yeah. Yeah.
Eh bana, wewe si fullback. Kibwana anaanza nusu finali kwenye ile mechi.
Aliletewa Zana. Kwa mfano Kapombe aliletewa Zana Coulibaly.
Zana Coulibaly. Kwa mfano Asante Kwasi, si ndio?
Zimbwe aliletewa Asante Kwasi.
Kwa mfano sisi Yanga nusu finali, Kibwana anaanza fullback ya kushoto, Lomalisa yuko nje.
Yuko bench.
Dickson Job anaanza, Juma Shabani yuko bench.
Juma yuko bench.
Sio kwa favor, ni matokeo ya wao kujituma na kuimprove performance zao.
Baka anaanza, Dumbia yuko bench.
Baka anaanza, Dumbia yuko bench. Maana yake ni kwamba chance ya wachezaji wa kizawa kucheza kwenye timu kubwa na mashindano makubwa isije by favor kwamba wewe ni mtoto wa Morogoro, wewe ni mtoto wa Kigoma, ije by uwezo, na huo uwezo tayari stand tunazo. Tungekuwa sasa hizi Simba na Yanga wachezaji 11 wote wa kigeni, tungesema a sasa hii sio nzuri. Lakini wako local players ambao wameweza kucompete na hawa wa kigeni na wanaweka benchi.
Nafasi zao zije kwa
Performance, uwezo, sio by favor kwa sababu mtu wa Kigoma sio, uwezo.
performance.
Yani wewe muangalie Dickson Job, ile standard. Shida sawa watu hawakubalianaje. Yani shida mtu akiwa anacheza labda anacheza prison, ana yeye akimwona Dickson Job au Mwamnyeto au Baka anaona kama ni kitu cha kawaida tu. Lakini hawa ndio watu ambao unaweza kukaa nao chini. Babu nigia tiba kwa mazoezi. Mimi nakupa mfano. Hii ni siri na hapa. Siku moja Dickson Job alimfuata Fiston Mayele. Alimfuata. Akamwambia, kamanda, wewe tunafanya mazoezi wote hapa Avic Town hapa. Lakini kwenye mechi shekhe, wewe unakimbia kweli kweli, yani unakimbia katika level ambako yani wenyewe wanamshangaa. Sijui yangu wanamshangaa yule bwana. Akawaambia, pamoja na mazoezi ya timu, lakini mchezaji lazima uwe na training yako binafsi ambayo wewe mwenyewe unakwenda kujituma kuhakikisha unafika vizuri. Kutokea pale wale vijana wakachukua ushauri. Saizi hata Babu Kaju Shua Boys, unaona maneni, lakini Babu Kaju na yeye train zikiisha za Avic ana session yake. Na yeye anawainua kina Faridi, bana Faridi, hem tendeni. Nakimbia kilomita kadhaa hapa, anafanya mazoezi, kesho anakuja kwenye mazoezi. Kwa maana yake hizi jitihada binafsi ndio local players inabidi wa invest kwanza huko. Hatuwezi kusema kwamba oh, sasa tutoeni
Yani umekuja kule kule, hence ile kauli ya Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete kwamba kupunguza wachezaji wa kigeni ili wachezaji loko wapate zaidi nafasi. Ndio maana nikasema hiyo kauli yako uliyosema nafasi ije kwa kujituma, kwa uwezo.
Yaani Mheshimiwa Jakaya kwenye ile kauli ame